Na Mungu atawasiliana nawe kupitia madhabahu ya ndani. Yaani kama unataka kuwasiliana na Mungu, atawasiliana na wewe kwa kitu kingine. Anaangalia madhabahu ya ndani. Madhabahu ya ndani ndio itakupa nguvu ya wewe kutamani kusoma Biblia. Madhabahu yako ikiwa hai, moyo wako ukiwa na uhai wa neno la Mungu, utakupa fursa ya kutamani kutulia. Hata wakati mwingine kama leo Jumapili, hata kama umesikia maneno ya Mungu yametosha, utafanya mambo yako, utamaliza, utachukua neno la Mungu, utakaa pembeni, utaanza kusoma. Na kama hujui kusoma, hata redio yenye mahubiri ya neno la Mungu utasikia, hata televisheni yako. Lakini japokuwa sio yote ni mazuri, lakini mengine utakutana nayo mazuri. Roho Mtakatifu atakusaidia, utasikiliza na Mungu atakuongoza. Na hata kama huwezi kabisa kwenye vitu hivyo, bado utakuwa na rafiki kanisani. Hebu nisomee neno, nataka tukae pembeni, tutafakari rafiki yangu neno, tusome neno la Mungu. Tumeambiwa tukisoma sana maneno ya Mungu, maneno maovu yanapungua kwenye moyo wa mtu. Maneno ya Mungu yakiingizwa kwa wingi kwenye moyo wa mtu, masengenyo yanaondokaga, chuki zinaondoka. Maana kila saa neno la Mungu linakulimiti. Nasema mpende jirani yako kwa moyo wako wote kama nafsi yako. Unasema sasa nampendaje Mungu kama huyu simpendi? Linakupa discipline, linakuweka kwenye nidhamu fulani, linakushepu, linakuambia ondoka kwenye tabia hii. Wewe peke yako unajikuta unabadilika, maana unayataka maneno ya Mungu yaingie kwa wingi. Anasema wakati zile tabia zako mbaya zinaondoka, Mungu anakuja na kamati yake mbinguni, anasema nyumba imefagiliwa, nyumba ni safi, acha nikae hapa ninene na huyu kwa lugha, acha nikae hapa tuomboleze, acha nikae hapa tuombe. Unajikuta umefurika, unajikuta nguvu za Mungu zinakuja, maana ndani ya moyo wako kumesafishwa. Uovu hauondokaji bila neno la Mungu. Huwezi kuondoa chuki bila neno la Mungu. Huwezi kuondoa hasira kwenye moyo wako bila neno la Mungu. Neno la Mungu ni dawa, neno la Mungu ni silaha. Niruhusu liingie kwa wingi kwenye moyo, mabadiliko yatatokea. Huwezi kubadilika wewe bila neno la Bwana. Hakuna akili inayombadilisha mtu, hakuna midomo inayombadilisha mtu. Mtu anabadilishwa na neno la Mungu. Ndio maana hata sisi wachungaji tunasimama na neno la Mungu kulileta kwenye moyo wako, ili usikie kwa wingi, yaingie kwa wingi, yaingie kwa wingi, alafu mwisho wa siku yatang'oa vilivyopandwa ndani. Taratibu tutakukuta umebadilika. Huo hatulazimishi ubadilike sasa hivi. Ndio maana tukikufundisha tunakuona hujaelekea, tunasema Roho Mtakatifu anasema sasa fundisha hiki. Tunaendelea kufundisha hiki. Sasa ingieni kuomba. Tunaomba. Mwisho tu unakuta tuna mtu anahitaji kukutana na Yesu. Unasema yani siwezi kuwa naye. Mimi nilikuwa kitu kimoja napendaga kujifunza kiko hivi. Nikisikia maneno ya Mungu kwa wingi, yani nasikia kukosa raha. Kwa nini nisifanye kama yanavyotaka? Kwa nini nisifanye kama Biblia inavyoniambia? Hivi najitia kuwa na moyo mgumu, itanisaidia nini? Kumbe nayatengeneza maisha yangu ya baadaye. Saa hizi unaweza ukajiona kama ni mgumu, hutaki kubadilika, unaona ni fashion, dunia imebadilika, imekuwa hivyo. Watu sasa hivi wanaishika Biblia tu kama ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Kuna watu wana imani, wanasema imani ni kuwa na hakika. Tulimwamini Yesu toka mwanzo, wala hatutabadilika. Tunaendelea kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Simama katika neno. Wakasema neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini si neno la Mungu kupita. Litayatimiza makusudi ya Mungu. Hakuna neno litapungua. Kwa hiyo maombi haya ya wiki hii nzima tumekuwa nayo tukiamini kwamba Mungu wetu anaenda kuponya madhabahu za mioyo yetu. Madhabahu ya moyo wako ni ile hali ya unyenyekevu. Madhabahu ya moyo wako ni ile hali ya kujitoa, ni ile hali ya kujipeleleza, ni ile hali ya kumruhusu Mungu aingie ndani ya moyo wako, akague pasipo kushindana wala kumwangalia aliyeketi kushoto wala aliyeketi kulia. Kila mtu amekuja na mawazo yake hapa.
Kila mtu amekuja na imani yake hapa. Tunaunganishwa na Biblia kuwa pamoja, lakini hiari ya mtu kutaka kubadilika ni hiari yako. Kutaka kubaki kama ulivyo ni hiari yako, lakini neno halikupi mamlaka ya wewe kubaki kama ulivyo. Linakuambia niruhusu niingie kwenye moyo wako, nipindue meza zilizoandaliwa humo, nipindue biashara zinazofanyika humo. Tunakumbuka Yesu alipoingia kule Yerusalemu, alipindua meza, alipindua zile madhabahu, alikuta wanafanya biashara, wanauza njiwa, wanauza ng'ombe, akasema sio nilichowaachia, hiki mnachokifanya ni kingine. Yesu akiingia kwenye moyo wa mtu huwa ana tabia ya kupindua vitu ambavyo ni viovu, hasira, chuki, uzembe, uvivu, vitu vya ajabu ajabu vilivyojaza moyo, vyote vinaondolewa. Hata afya yako ikiwa mbaya, unashepiwa, unaondolewa kwenye manyamazembe, unawekwa kwenye mwili mzuri ambao umekaa vizuri, umejazwa vizuri, una nguvu ya Mungu vizuri. Roho Mtakatifu anaweza kufanya kila kitu, anaweza kukushepu, anaweza kukutengeneza na watu wakakushangaa. Tamani, naomba tusimame.
Amen.
Haleluya. Wakati tunajiandaa wimbo wa kuabudu Roho Mtakatifu, hebu ingia ndani, una kama dakika 5 huwezi kumwomba Mungu. Mwambie Mungu, madhabahu yangu inasinzia, moyo wangu una upungufu, labda una kashakoo ya neno la Mungu. Ujaruhusu maneno ya Mungu yakae kwa wingi kwenye moyo. Hayo yatakupa afya, yatakupa uzima, yatakukinga na maadui. Hujui kesho yako inawaziwa nini, hujui kesho yako imepangwa nini, hujui nini kiko mbele yako, hujui kitu gani kiko mbele yako. Unaweza kuona wakati huu, unaweza kuangalia wakati huu, unaonekana kwa macho, lakini hujui wakati unaokuja mbele yako umebeba kitu gani. Wakati huu unaonekana uko vizuri, wakati huu unaonekana umekaa safi, lakini kuna kitu kiko mbele. Ninakushauri saa hii, wakati huu tunapojiandaa, fungua moyo wako, mwambie Bwana, nataka ulijaze neno, nataka ulishibishe neno, nataka ulishe neno, nina neno. Irabasakarabakoria.
Unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana,
Mwambie Bwana, unaweza kufanya mambo magumu. Hili nalo linaweza likawa ni gumu katika maisha yako, linaweza likawa ni jambo gumu katika maisha yako.
unaweza
La kuungana na Bwana likawa ni jambo gumu. Unaingia tu kanisani, unatoka, una nguvu ya kukaa mahali pamoja wewe na Mungu, una nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye moyo wako.
Bwana, mambo magumu, unaweza Bwana,
Muda wote unasikia kuchoka, muda wote unasikia kukata tamaa, muda wote upo tu, unaoni raha yoyote, huoni furaha ya kumjua Yesu. Ni kwa sababu ndani ya moyo wako kuna upungufu wa neno la Bwana. Kuna namna neno la Bwana limepungua, kuna namna neno la Bwana limeisha kwenye moyo wako. Yesu anasema